Huko Meru, zaidi ya vijana 900 wa kaunti hiyo wamehitimu mafunzo kupitia mpango wa huduma ya vijana wa Meru, yani Meru Youth Service. Vijana hao wametoka kwenye uraibu wa madawa za kulevya na vitendo vya uhalifu hadi kuwa mabalozi wa mabadiliko katika jamii. Wahitimu hao sasa wanajivunia baada ya mafunzo ya miezi 3. Sam Wanyoike anaarifu zaidi.
Naam, baada ya kupata mafunzo makali na stadi mbalimbali za maisha kwa muda wa miezi 3, zaidi ya vijana 900 wameweza kuhitimu chini ya mpango wa vijana wa Meru, wengi wakielezea kuwa walijiunga na mpango huu wakiwa wameathirika na matumizi ya dawa za kulevya.
Kwanza nilikuwa napenda pombe sana, lakini after kukuja hapa nimechange, si vyenye nilikuja. Naona kutoka utotoni nimekuwa nikitamani kufanya civil engineering, lakini sijakuwa na uwezo. Lakini nilipojiunga na NYS tukienda kuhitimu Thursday, naona nitasaidika.
Hapa hakuna mambo ya temper. Ukikuja hapa unatii sheria na unajua kusikiza mwingine na mnafaa muelewane. Najua kunaambiangwa heri ujinga wenye faida kuliko hasira zenye hasara.
Baada ya kuhitimu paramilitary tunaingia courses na naishi kupenda kufanya beauty therapy. Hiyo ndio nataka niende nifanye, alafu nitaanzisha biashara yangu.
Ni vijana ambao wako na ile hamu ya kujitegemea, hamu ya kuenda kufanya kazi, wasikuwe vijana hivi hivi katika community yetu.
As I speak to you, among these 920 young people, 24 of them have already found job opportunities in Dubai, and soon they will be leaving the country. Wow.
Yonthe ma andibuti.
Na kulingana na Gavana Isaac Mutuma ni kuwa mpango huu utaendelea na ni katika juhudi za kupunguza ukosefu wa ajira kwa vijana kwa kuwapa mafunzo. Sam Wanyoike, NTV Mashinani.